Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidaruz Muhammad na hii ni simulizi fupi yenye kuelimisha inayomhusu mfalme pamoja na mvuvi. Siku moja mfalme alikuwa akitamani sana samaki, na hiyo ikamfanya mfalme atoke katika falme yake kuelekea kwa wavuvi ili apate samaki. Alipofika kwa wavuvi akakuta wavuvi wote siku hiyo wamekosa samaki. Mfalme akawa anarudi kinyonge sana. Lakini wakati akiwa anarudi alikutana na mvuvi mmoja naye akiwa anaelekea nyumbani, lakini yule mvuvi alishika samaki watatu. Mfalme akamuita yule mvuvi akamwambia, nahitaji uniuzie samaki. Yule mvuvi akakataa, akamwambia mfalme, hapana, siwezi kukuuzia sababu samaki mmoja naenda kukopesha, lakini sijui kama nitalipa, na huyu mwingine naenda kulipa deni, lakini sijui kama nitalimaliza, na huyu watatu naenda kumtupa. Mfalme alisikia kuhusu yule samaki watatu naenda kumtupa, lakini hataki kumuuzia yeye. Akaamuru askari wake wamkamate yule mvuvi na kumpeleka jela. Mfalme akarudi nyumbani. Alipokuwa akikaa chumbani kwake, alikuwa akianza kuyakumbuka yale maneno ya yule mvuvi alipokuwa anamwambia kuwa samaki mmoja anaenda kukopesha lakini hajui kama atalipwa, na yule mwingine aenda kulipa deni lakini hajui kama atalimaliza, na yule watatu analitupa. Hayo maneno alikuwa akijirudia rudia sana kichwani kwake. Mfalme akaita askari wake akamwambia, akawaambia askari wake wamlete yule mvuvi, anataka kumhoji mambo kadhaa. Askari wakamleta yule mvuvi hadi kwa mfalme. Mfalme akamuuliza yule mvuvi, je, kwa nini hukutaka kuniuzia na ukaniambia samaki mmoja unaenda kukopesha lakini hujui kama utalipwa, na huyu mwingine unaenda kulipa deni lakini hujui kama utalimaliza, na huyo watatu ndo kabisa unataka kumtupa, bora ungeniuzia hata huyo mmoja ningekuelewa. Mvuvi akaambia, hapana mfalme, huyo samaki ambaye naenda kukopesha na sijui kama nitalipa, hiyo nilikuwa nawapelekea chakula wanangu, maana sijui kama watanilipa fadhila yangu naonesha na upendo nawatendea kwao. Na huyo samaki mwingine ambaye naenda kulipa deni lakini sijui kama nitalimaliza, ilikuwa nawapelekea wazazi wangu, nalipa fadhila kwa upendo nilioonyesha, na sijui kama nitamaliza fadhila na uzuri wao na upendo naonesha juu yao. Lakini huyo samaki watatu ambaye naenda kumtupa, naenda kumpa mke wangu, sababu wanawake hata ukiwatendea wema kiasi gani, ukawapenda kiasi gani, siku mkakulifishana kidogo tu utasikia hujawahi kunisaidia, hujawahi kunipa chochote. Mfalme akaamuru askari wake wamwachie yule mvuvi na wampe samaki wake. Na hilo ni funzo alilopata mfalme kuwa usifanye kitu bila kuuliza na usiwe na haraka na kitu bila kukifahamu. Hiyo ilimfanya mfalme aendelee kuimarisha ufalme wake na kuulinda vizuri. Na hilo ndo funzo alipata mfalme. Najua na hata wewe umepata funzo hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Goodbye.